Hatimaye Niffer amekubali kwamba amedeti na Alikiba takriban miaka mitatu minne hivi, wamekuwa pamoja kwenye mahusiano na mrembo Amina ambaye ni mkewe na Alikiba alikuwa akilifahamu hili. Kwa nini Amina alikuwa amekaa kimya licha ya kufahamu kama Alikiba anatoka na Amina? Lakini pia kwa nini Alikiba alikuwa anatoka na Amina wakati Alikiba alikuwa ameoa? Ndio maana ndoa ya Alikiba imevunjika. Bandugu, nimewahi kuzungumza pia siku moja, nilisema moja kati ya jambo ambalo kama utalifuatilia kwa makini utagundua kuna vitu vingi ndani yake, basi ni jambo linalomhusu Alikiba. Jamaa amekuwa na mahusiano mengi ambayo ni yapo chini sana, sio vitu vya kelele, imekuwa sio jambo la kimitandao, lakini just leo tunakuja kugundua ukweli baada ya Niffer mwenyewe kuzungumza ya kutoka moyoni kwamba yeye na Ali wamekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, just imagine miaka 4. Hii story nimewahi kukujuza pia kwa sababu I think ni Juma Lokole amewahi kusema kwamba Niffer amekuwa na mahusiano na muda mrefu na Alikiba. Just tuliona Alikiba ni kama alitoa zawadi pia kwa mwanamke mwingine tofauti na Niffer, ambapo inatajwa pia kuwa Niffer mwenyewe alikuja kugundua kwamba kwa licha ya yeye kuwa mchepuko ama mpango wa kando kwa Alikiba, hakuwepo yeye peke yake, walikuwepo na wenzie wengi tu, ambapo unajua ni hivi kwenye haya maisha nimegundua kitu kimoja, hata mchepuko huwa hapendi kuona mchepuko wake akichepuka. Sio kama unanielewa. Yaani kwenye haya maisha nafikiri wanaume huenda mmekutana na hii mliooa sana sana, unakuwa umeoa lakini unakuwa na mchepuko ambaye anasema yani sitaki kukuona unachepuka na mtu yeyote tu zaidi yangu. Yani yeye ni mkali kinoma noma. Hataki kukuona ukiendelea, kwa maana huwa anaamini kuchepuka na yeye imekuwa ni tamaa ama ni bahati iliyo tu mbaya, ila kama utaongeza wengine utakuwa wewe ni muhuni sasa. Ila kuwa na yeye fresh tu. Ila anasema hakikisha ni mimi na mke wako wa nyumbani tu, sitaki kusikia tena una mwanamke mwingine tofauti na mimi na mkeo, cause umeona kama mkeo hakutosha umeniongeza na mimi, basi ngoja tubaki hivyo. Kuna vijiwivu vya staili hiyo. So Niffer anasema amekaa kwa miaka 4 akiwa na mahusiano na Alikiba, and I think hii time ndio tumekuwa hatujui Niffer anamdate nani, yani hatukuwahi kujua mahusiano yake, amekuwepo yeye tu, wengi wakiamini anatoka na Patrick Kanumba na hivyo, lakini yeye mwenyewe alikuwa anakataa. Kwa maana ukifanya calculation hiyo time yote ambayo alikuwa anatoka na Alikiba, basi yeye pia alikuwa ana mwanaume mwingine ambaye ni Patrick. So huenda pia ukifuatilia hizi story, chanzo cha ugomvi wake yeye na Alikiba, kuna story nyingi zipo hapo katikati. Moja maybe ni Kiba kufahamu pia kama yeye ana mahusiano na Patrick. Na Niffer anasema kilichomfanya akubali kudate ama kutoka na Alikiba ni kwa sababu anaamini Alikiba ni mtoto wa Kiislamu na dini inamruhusu. So alikuwa anaamini kama huenda wataoana na atakuwa mke wa pili maybe kwa Alikiba. And I think Alikiba amewahi kuzaa na mwanamke wa kwanza. Kuhusu ndoa tunayoifahamu sana ni ndoa yake yeye na mrembo Amina, lakini mke wake wa kwanza yule mamake Salehe hatufahamu chochote, ila kuhusiana pia na kuoa tena hatujajua, ila mpaka leo Niffer huenda alikuwa anategemea ndiye atakuja kuwa mke wa pili wa Alikiba, mke mdogo, si ndio? Lakini mambo yameshindikana. Baadaye ni kama matukio yalikuja kuwa mengi sana. Kwa mara ya kwanza bana, Niffer ameamua kukubali. Nimewahi kuzungumza pia, nafikiri ni hapa Hot Chamber, kwamba hapa Bongo lisemwalo lipo. Hasa mashabiki msipende kuja juu sana, kwa sababu hawa wasanii unaweza kuwatetea sana, lakini kesho jambo likakugeuka. Ndio hili tunaloliona leo. Leo Niffer amekubali, na ukizingatia Niffer alikuwa mkali sana, hasa ilifikia time anasema hakuna kitu ambacho hapendi kama kutajiwa jina Alikiba kwenye maisha yake. Watu wakasema sijui Kiba kamfanyia nini. Hatimaye ameconfess na amekubali ni kitu gani ambacho Alikiba amekifanya kwenye maisha yake. Moja, alikuwa na mahusiano na Alikiba. I don't know ilitokea kitu gani mpaka mahusiano yao yakafikia tamati, mimi nayatofahamu, lakini kubwa zaidi yeye alikuwa na mahusiano na bwana Alikiba. Sasa hivi wameachana. Sasa hivi Niffer yupo na jamaa mwingine tu Ambaye wapo kwenye mahusiano na wengi mmekuwa mnamfahamu. Walianza kama wafanyabiashara wa pamoja, lakini leo ndio hivyo tena, wapo kwenye mahusiano. Mambo ni mengi sana mtazamaji, una lipi la kuzungumza juu ya Ali Kiba, lakini pia juu ya mziki wetu Bongo Flava? Hey, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. King Kiba huyo ndo mfalme wa mziki wa Bongo Flava as we know. Mimi naitwa Samba na hii hapa inaitwa Hot Chamber. Ni Niffer pia pamoja na Ali Kiba. See you next time.